Yes, hawa ndo wasanii matajiri zaidi duniani na msanii wa kwanza ni Kanye West kutokea pande za Marekani. Huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.8 ambayo ni sawasawa na trilioni 9.2 za Kitanzania. Bwana, huyu ndio tajiri nambari moja, na ukiachia mziki, huyu pia ni mfanyabiashara mkubwa sana, ambapo kupitia business na mziki ukijumlisha ndo anakuwa tajiri nambari moja kwa wasanii duniani. Na msanii wa pili ni Rihanna. Rihanna ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.7 ambapo ukikonveti kwa pesa za Kitanzania ni kama trilioni 8.5 hivi. So Rihanna anakuwa ni msanii wa pili tajiri zaidi duniani, lakini pia ni tajiri wa kwanza kwa upande wa wanawake duniani, akiwa anafanya mziki lakini pia ana biashara, ni mfanyabiashara entrepreneur mkubwa sana Rihanna. Na msanii wa tatu ni Jay-Z kutokea pia pande za Marekani. Jay-Z ni rapa mkubwa sana ambaye ameshafanya album kibao, asha trendi sana kwenye Billboard chart. Ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.4 ambapo ukikonveti kwenye pesa za Kitanzania ana kama trilioni 7 hivi. So Jay-Z anakamata nambari tatu akiwa ni msanii lakini pia ni mjasiriamali ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana pale Marekani. Na msanii wa nne ni Andrew Lloyd Webber. Huyu naye pia ni kutokea Marekani, ni msanii wa mkongwe, ameshaimba kitambo sana mpaka this time umri umeenda. Ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambapo convert kwa pesa ya Kitanzania unapata kama trilioni 6 hivi. So huyu mwamba anakamata nambari 4 kwa listi ya wasanii matajiri zaidi duniani. Na namba 5 inakamatwa na Paul MC Carter. Huyu pia ni trumpist lakini pia ni mtunzi wa nyimbo na ni mwimbaji mkubwa sana Marekani pale, ambaye this time around ana utajiri wa bilioni 1.08 ambapo ukikonveti kwa pesa za Kitanzania unapata kama trilioni 5 hivi. So mwamba anakamata nambari 5 kwa wasanii matajiri zaidi, bwana Paul MC Carter. Na msanii wa sita ni P Diddy. Everybody knows kwamba mwamba ni ana pesa kinoma noma. Ni moja kati ya marapa matajiri zaidi pande za USA akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 885 ambapo ukikonveti kwa pesa za Kitanzania na kama trilioni 3.5 hivi. So mwamba P Diddy akija kibongo bongo design kama anakuwa tajiri namba 1 hivi, akikamata kwenye kidunia ni msanii namba 6. Na msanii namba 7 ni Herb Alpert. Huyu ni mpiga tarumbeta star moja mkubwa sana pande za Marekani, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 870 hivi, ambapo sasa hii hela ukisema uikonveti kwa pesa ya Kitanzania unapata kama trilioni 3.3. So mwamba ana pesa nyingi sana, akikamata nambari 7 kwa wasanii matajiri zaidi ulimwenguni. Na namba 8 inakamatwa na Madonna. Madonna ni mwanadada ambaye ni ana pesa kinoma, ukiachia mziki lakini pia ni mfanyabiashara fulani mkubwa sana pande za Marekani, na ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 850, ambapo sasa hii pesa ukisema ikonveti kwenye pesa ya Kitanzania design kama unapata trilioni 3 hivi. So Madonna ni moja kati ya wasanii moja ambao ni matajiri kinoma noma duniani. Na msanii nambari 9 ni Dr. Dre. Dr. Dre yeye pia ni msanii, producer, lakini pia ni songwriter, mwandishi mzuri sana wa nyimbo. Huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 820. So mwamba ni ana pesa kinoma noma. Na ukiangalia kina Snoop Dogg, kina nani, walio wengi wote anawawezesha au amewasaidia kimuziki yeye huyu Dr. Dre. Na msanii nambari 10 ni Dolly Parton. Dolly Parton ni msanii wa mkongwe sana wa pale Marekani, na of course utajiri wake, ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 805, ambao sasa ukikonvert kwa pesa ya Kitanzania ni design kama trilioni 2.9 hivi. So Dolly Parton anakuwa ni msanii wa 10 mwenye ambaye ni tajiri zaidi duniani.